Maisha sisi ulikuwa nakaa maisha mzuri, na wakati vita naingia na uwawa hapo jirani yetu, na hakuna mwenye natoka mbali na uwa sisi jirani tu wanaita Mungiki. Mara moja tu tunakuta watu na uwawa na uwawa. Hata sisi kuona hivyo tunakimbia msikiti, karibu wiki 2 tunakaa msikiti, alafu sisi naingia gari ya jeshi, wengine wengi yetu naanguka Isiolo, na sisi nasema hakuna family Isiolo, iko family Kinna, ndio sisi nakuja mambo pande ya Kinna.
Tulijua kuhusu hiki kikundi mwaka uliopita tulipokuwa tukifanya civic education katika Kinna Town. Mmoja wa wale ambao walikuwa wamehudhuria civic education akakuja akatuambia kwamba kuna kikundi cha IDPs ambacho kinaishi hapa ambao walikuwa wamefurushwa baada ya vita vya uchaguzi. Tukaweza kukuja katika kambi tukawasikiza, na walituomba tuwasaidie wafikie afisi ambazo zinahusika waweze kufidiwa kama wale Wakenya wengine, kwa sababu walikuwa wamesema wamejaribu kwenda katika ofisi tofauti tofauti na hawakuwa wameweza kufaulu. Kwa hivyo tukaweza kuwasaidia, wakapeleka petition yao katika ofisi ya DC Garbatulla.
Halo, habari bana DC? Na mimi nakuomba, mimi ni IDPs ya Kinna, hebu fika hapo kwa sisi, umetualika kuja angalia sisi vile tunakaa, hata sisi naona wewe.
Haya, sawa, tutapitia hapo.
Saa ngapi? Tupatie
Saa 7, saa 7.
Tuko na watu wengi sana.
Bwana DC, tulikuja hapa mwaka wa 2007 na 2008 wakati wa vita vya uchaguzi wa mkuu tuliojiandikisha kwa DO Kinna, na pia tulipeleka petition yetu katika ofisi yako Garbatulla ambao ilipokelewa na DO1 Bwana Lemomo. Akatuahidi tungepata ripoti miezi 3 sasa, na hakutia ripoti tumepata. Hawa unawaona hapa ni familia 400 ya Wakenya waliofukuzwa kutoka kwa sehemu mbalimbali nchini. Kuna familia hapa waliotoka Kisumu, Eldoret, Naivasha, Nakuru, Nairobi, Laikipia, Mombasa, Kiambu na kwingineko.
So niliambia nitatembelea nyinyi, ndio leo tuko hapa siku ya leo. Kambi zingine zimefungwa na wamelipwa na wameondoka na wameanza maisha yao ya baadaye. Wale ambao walikuwa wamebaki ni IDPs wa Isiolo Town na IDPs wa Kinna. Listi ya Kinna inaangaliwa na ile kamati iliundwa na rais wetu, na tumeambiwa ni nyinyi ni 407 na listi iko ofisini kule, na PS wetu atapeleka kwa ile kamati ya IDPs ndio mtashughulikiwa.
Hospitali hakuna, choo hakuna, maji hakuna. Tunakaa tu hivyo hivyo tu, maji tunakunywa ile maji chafu, ng'ombe naingia ndani na haria ndani, ndovu naingia na haria ndani, ndio tunatumia hiyo maji. Tunakaa misituni, umbu ndio hiyo, hatujapata hata neti.
Hichi kikundi wengine ni integrated na wengine bado wanaishi kwa kambi na wako miongoni mwa wale IDPs 80,000 nchini Kenya ambao bado hawajafidiwa, na matarajio yao ni kwamba wataweza kufidiwa kama wale wengine, watoke kwa makambi waende waendeleze maisha yao.
Amin.